Ujumbe ambao Bwana amenipa siku ya leo. Kumbuka leo ni tarehe ya kwanza ya mwaka. Ni ujumbe makini sana, ni ujumbe muhimu sana unaohitaji kutembea nao kwa mwaka mzima. Pamoja na kwamba zitakuja jumbe zingine, lakini hii ndio benchmark yetu. Yani huu ndio ujumbe ambao tutakwenda nao mwaka mzima. Na ujumbe huu nimeupa kichwa kinachosema tunamtaka Bwana na nguvu zake 2023. Tunamtaka Bwana na nguvu zake 2023. Na nimeprint t-shirt yangu moja nimeandika huku, namtaka Bwana na nguvu zake 2023, kunikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtaka Bwana na nguvu zake 2023. Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye, yani huu ujumbe uweke vizuri tu kwenye karatasi zako, kwenye vitabu vyako, weka vizuri tu, utakuwa unauangalia angalia. Kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 na mstari wa 11. Maneno kama haya utayapata pia kwenye Zaburi 105 mstari ule wa 4. The same same words, haijabadilika kitu. Anasema namna hii: mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Hebu tusome kwa pamoja. 1 2 3 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kuna watu wametegea, hamjafika kwenye Biblia zenu? Twende pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 au Zaburi ya 105 mstari wa 4. Are you there? 1 2 3 4. Sijawasikia kwa sauti kubwa. Asanteni sana ndugu zangu, nianze tu kwa kusema kichwa cha ujumbe huu ni commitment yetu kwa Bwana mwaka wa 2023. Ni msimamo wetu kwa Mungu mwaka wa 2023, kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake 2023. It is our commitment. Ni msimamo wetu kwa miezi 12, siku 365 na robo, majuma 52 na masaa mangapi? Huo ni msimamo wetu kwa Bwana. Glory be to God. Mwaka wa 2023 kwa neema ya Mungu tutahakikisha, moja, tunamtaka Bwana; mbili, tunazitaka nguvu zake; tatu, tutautafuta uso wake siku zote, sio Jumapili tu, siku zote. Moja, tunamtaka Bwana; mbili, tunazitaka nguvu zake; tatu, tutautafuta uso wake siku zote ambazo Bwana ametupa katika mwaka huu wa 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, msimamo huu umekuja au tumepewa na Roho Mtakatifu kama jibu au jawabu la himizo tulilopewa katika vifungu tulivyovisoma, anaposema kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Sasa sisi tunajibu kama commitment, tunamtaka Bwana na nguvu zake, tutautafuta uso wake siku zote in 2023. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya yalikuwa yanasemwa na nani? Ni muhimu sana kujua na ninaomba uwe makini sana. Maneno haya yalikuwa yanasemwa na Mfalme Daudi.
Mfalme Daudi ndio alikuwa anasema maneno haya kuhimiza watu wamtake Bwana na nguvu zake wakati alipokuwa akilileta sanduku Yerusalemu, sanduku la agano Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakumbuka kwamba sanduku la agano ndio lilikuwa limebeba utukufu wa Mungu. Kule ndani kulikuwa kuna kopo la mana, kulikuwa kuna amri 10 za Mungu, kulikuwa kuna fimbo ya Haruni. Na lile sanduku lilikuwa linakaa patakatifu pa patakatifu, ndio lilikuwa limebeba utukufu wa Mungu. Kwa namna nyingine unasema lile ndio lilikuwa Mungu mwenyewe, Mungu alikuwa anakaa humo. Kwa hiyo mahali popote sanduku lilipokwenda, manake utukufu wa Mungu ulikuwepo mahali hapo. Na mahali utukufu wa Mungu ulipokuwepo, watu walikuwa wanashinda vita, magonjwa walikuwa watu wanapona, watu walikuwa hakuna kukata tamaa, maana yake utukufu wa Mungu uko pale. Sasa basi ikatokea kwamba wana wa Israeli walipokwenda kupigana na Wafilisti, walipigwa. Walipopigwa wakakumbuka kwamba waliacha sanduku la Bwana, hawakulibeba, ndio maana wamepigwa. Wakaamua kwenda kulibeba, wakaja nalo, wanapiga makelele, wanakwenda kupigana na Wafilisti. Wafilisti walipoona hivyo wakasema, jamani, tujitie nguvu, huyu ni Mungu aliyepiga miungu mingine yote, Mungu wa Israeli anakuja, hebu shikamaneni vizuri, mjitie kiume. Wafilisti wakakaa ngangali namna hii. Kwenye ile Samueli ya kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 18 kule. Nakupa historia kwanza upate kuelewa vizuri. Walipokaa ngangali namna hii, vita ikapiganwa, wana wa Israeli wakapigwa kuliko mara ya kwanza ambapo hawakwenda na sanduku. Sasa hivi wamekwenda na sanduku, ndio wameuawa watu wengi zaidi, alafu sanduku likatekwa. Kwa lugha nyepesi unasema kwamba Mungu wa Israeli alitekwa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Wafilisti wakaenda na lile sanduku, nitakuonyesha huko mbeleni kidogo. Kwa hiyo sanduku baadaye lilifanikiwa kurudi, lakini halikuwa limerudi mahali pake. Karibu kama miaka 20 hivi wana wa Israeli walikaa bila movement za lile sanduku, karibu ni 20 years. Sasa utakumbuka kwamba kuhani Eli alipata habari kwamba sanduku limetekwa na watoto wake wawili Phineas na Hofni walikuwa wameuawa. Alipopata hizo habari alianguka pale pale, mchungaji wa watu akafa, alipata shock. Lakini mkwe wake, mkamwana wake, aliposikia mumewe amekufa vitani, alikuwa mjamzito. Biblia inasema akainama namna hii, akajifungua mtoto, wala asitaki kumwangalia. Wanamwambia umejifungua, asitaki kumwangalia, akasema Ikabod, maana yake huo utukufu wa Bwana umeondoka. Umeondoka. The glory of God has departed. There is no more glory of God. Maana yake hatuna ushindi tena, hatuna tumaini tena, hatuna uweza tena. Huo utukufu wa Bwana umeondoka. Samueli wakati huo alikuwa ni kijana mdogo anachipukia kwenye utumishi. Sanduku limetekwa, akakuwa akawa nabii wa Israeli. Sanduku bado halikuwa limerudi mahali pake. Samueli amezeeka, watoto wake wanachukua usukani wa kuwa makuhani, sanduku halijarudi. Sauli anatawazwa kuwa mfalme, sanduku halikuwa limerudi, na wala hakuonyesha jitihada za kutaka kurudisha sanduku mpaka alipokuwa ametawazwa Daudi. Ndio maana sasa Daudi alikuwa anajua umuhimu wa sanduku la agano, na alifahamu kwamba mtangulizi wake hakuwa amejishughulisha kurejesha sanduku la agano, kurejesha utukufu wa Mungu, hakuwa amejishughulisha. Na nitakuonyesha ukiangalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 10, sura ile ya 10 mstari wa 13 mpaka wa 14, unamuona Sauli pale anasema hivi: Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi, aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua, na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese. Sauli amepewa ufalme, lakini hakuona kurudisha sanduku la Bwana ni kitu muhimu. Kwa hiyo hakuwa anamuuliza Bwana wakati wowote. Akaenda kuuliza kwa mapepo ya utambuzi, kwa wachawi, kwa waganga, akiwa mfalme. Mungu, Biblia inasema akamuua, alafu akageuza ufalme wake, akamnyang'anya, akampa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Hakuona huo umuhimu wa uwepo wa Bwana. Lakini ukiangalia sura ya 14 na mstari wa 19. Sura ya 14 na mstari wa 19. Hiyo ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 19. Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 19 anasema hivi. Anasema, ikawa Sauli alipokuwa katika kusema na kuhani, hayo makelele katika marago ya Wafilisti yakaendelea na kuzidi. Basi Sauli akamwambia kuhani, rudisha mkono wako. Naye Sauli na watu wote waliokuwapo pamoja naye wakakusanyika wakaenda vitani. Na tazama, huko upanga wa kila mtu ulikuwa juu ya mwenziwe, kukawa fujo tele kabisa. Hapa tunaona kwenye kambi ya Wafilisti Mungu aliingiza mtafaruku, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Na wakati huo Sauli alikuwa ameshamwambia kuhani aende akalete sanduku akaulize kwa Bwana. Alipoona maadui wanapigana wenyewe kwa wenyewe, akamwambia acha, acha kwenda kumtafuta Bwana, njoo. Unaona haya makosa? Hakuona huo umuhimu kwamba hebu endelea tumtafute Bwana, sanduku lije. Akamwambia acha. Tunapoingia mwaka wa 2023, unaweza ukajiona kwamba hakuna kelele kelele kwenye ndoa, ukaacha kumtafuta Bwana. Unaweza ukaona hakuna kelele kelele za kiuchumi, mambo yote yamekaa sawa, ukaacha kumtafuta Bwana. Unaweza ukajiona kwamba una kazi na una afya njema, ukaacha kumtafuta Bwana. Ilimkosti Sauli, ufalme wake haukudumu kwa sababu alidharau sanduku la Bwana. Hakuona, aliona kwamba litamsaidia nini. Matokeo yake ufalme wake haukudumu, haukudumu. Anatuambia kwamba mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Maana yake nini? Maana yake kulikuwa na watu hawamtaki Bwana. Kumtaka Bwana maana yake kuwa na shauku naye, kumhitaji, kuonyesha kwamba unamhitaji. Hata kama una fedha unamhitaji Bwana, hata kama una kazi bado unamhitaji Bwana, hata kama kwenye ndoa yako kuna amani bado unahitaji maombi. Sio unamtafuta Bwana wakati tu kule ndani mambo hayaeleweki. Sio unamtafuta Bwana wakati tu afya imeyumba kidogo. Hapana. Kwa hiyo naposema mtafuteni, mtakeni Bwana na nguvu zake, maana yake hawa watu walikuwa hawamtaki Bwana, hawataki nguvu zake, wala hawautafuti uso wake. Ndio maana. Au la, kulikuwa na watu waliokuwa wanamtaka Bwana lakini walikuwa hawataki nguvu zake. Au la, kulikuwa na watu waliokuwa wanataka nguvu zake lakini hawamtaki Bwana mwenyewe. Nitakuelewesha huko kidogo kidogo na kujengea tu uelewe hiyo concept. Sasa unaona kutoka Eli sanduku limekwenda, huyu Samuel sanduku halijarudi, Sauli mpaka anaondoka madarakani sanduku halijarudi. Unaweza kujiuliza walikuwa wanaishiishi vipi?
Ndio unawaangalia watu kwenye dunia hii ya sasa kwamba wanawezaje kuishi bila kumtaka Mungu? Wanawezaje? Maana haiwezekani. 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 Ndio maana ukiangalia sasa, ukiangalia kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13, Daudi alipopewa tu ufalme, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hivi: kisha Daudi akafanya shauri na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, naam, na kila kiongozi. Daudi akawaambia jamii yote ya Israeli, likiwa jema kwenu, tena likiwa limetoka kwa Bwana Mungu wetu, na tutume watu huku na huku mahali pote kwa ndugu zetu waliosalia katika nchi yote ya Israeli, ambao pamoja nao makuhani na Walawi wamo ndani ya miji yao yote, miji yao yenye viunga, ili wakusanyike kwetu, nasi tujirudishie tena, I like it, sanduku la Mungu wetu, maana hamkuuliza neno kwa hilo katika siku za Sauli. Unaona maneno? Daudi ameingia madarakani, anajua kwamba hawezi kutawala bila uwepo wa Mungu, hawezi kusogea bila neema ya Mungu. Anawakusanya watu wale wakubwa wakubwa wa Israeli, anawaambia tujirudishie tena sanduku la Bwana, kwa sababu kipindi chote cha utawala wa Sauli hamkutaka neno kwa Bwana, mlikuwa mnatumainia akili zenu, mlikuwa mnatumainia mambo yenu, hamkutaka kuuliza kwa Bwana. Lakini mimi sioni kwamba hii tunaweza tukatoboa, haiwezekani. Tutafute watu tukajirudishie sanduku la Bwana. Glory be to God. Na mimi leo mnasimama kama mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie namna hii. Mwaka wa 2023, ndugu zangu, hatuwezi tukatoboa kwenye ndoa zetu, hatuwezi tukatoboa kwenye masomo yetu, hatuwezi tukafanikiwa kwenye biashara zetu mpaka tumelirudisha sanduku la Bwana kwenye familia zetu, mpaka tumerudisha sanduku la Bwana kwenye ndoa zetu, tumerudisha sanduku la Bwana kwenye kanisa letu. Lazima tumtake Bwana na nguvu zake na tuutafute uso wake siku zetu zote za maisha yetu. Glory be to God. Daudi alijua uthamani wa uwepo wa Mungu, ndio maana akasema kwenye Zaburi ya 27 mstari wa 4, neno moja nimelitaka kwa Bwana. Kumbuka huyu ni mfalme, ana mambo mengi ambayo angeweza kuhitaji. Angeweza kusema nataka anasa mimi, nataka kwenda kujirusha huku na kule, lakini alisema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, kwamba nikae hekaluni mwake, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu. Oh, ni utazame uzuri wake na kutafakari hekaluni mwake. Wewe 2023 ni neno gani umelitafuta wewe ambalo linakupa shauku kwamba hilo ndilo utalipigania usiku na mchana? Hilo neno liwe kumtaka Bwana na nguvu zake. Ukiamka asubuhi na mchana, mwambie Bwana, nipe neema ya kukuonea shauku e Bwana, na kufika hekaluni mwako na kutafakari e Bwana hekaluni mwako. Oh Bwana, nahitaji uwepo wako kwenye ndoa yangu. Oh Bwana, nahitaji uwepo wako kwa watoto wangu. Oh Bwana, nahitaji utukufu wako kwenye biashara yangu. Ukiniacha siwezi bila wewe. Ah, glory be to God. Ninakwambia haiwezekani, haiwezekani. Kama unabisha, jaribu, jaribu. Ndio maana yakitokea matatizo, yani unakuwa mahusiano yako na Mungu yale ya zima moto yale, kwamba unamtafuta Mungu na kulia kweli saa ambapo umebanwa, watoto wangu wapota. Hapana, hayo ni mahusiano feki na Mungu. Mungu tunamtafuta whether tumebanwa au tuko kwenye raha. Ni staili yetu ya maisha kuwa na Mungu aliye hai, kwamba tuna raha kwenye ndoa au hatuna, Mungu kwetu ni priority. Kwamba uchumi umekaa vizuri au umekaa vibaya, Mungu kwetu ni priority. Tutaomba mchana, tutaomba asubuhi, tutaomba usiku. Oh, sisi na Mungu aliye hai. Watoto wangu, shikeni ujumbe huu kwa mwaka mzima kwamba tunamtaka Bwana na nguvu zake. Oh, tutautafuta uso wake siku zetu zote za maisha yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Usidiriki kuendelea na mwaka huu bila kuutafuta, bila kumtaka Bwana, kuwa na shauku na Mungu aliye hai. Usidiriki. Sasa kwenye ile Samueli wa kwanza 4 nimekwambia pale 1 mpaka 18 kule, wawa jamaa walikwenda wamebeba sanduku wakapigwa wakiwa wamebeba sanduku na sanduku lile lilitekwa. Kwa nini walipigwa? Kwa nini walipigwa? Walipigwa kwa sababu Mungu aliuficha uso wake. Kwa sababu Mungu alikuwa naye, lakini aliuficha uso wake. Maana yake hakujifunua kwao, hakuonekana kwao, hakudhihirisha uwezo wake. Ndio maana unaweza ukawa na Mungu ukamtaja kwenye kinywa chako usiku na jioni na asubuhi, lakini Mungu asijidhihirishe kwako, akanyamaza kimya, akauficha uso wake. Alizificha nguvu zake na uwezo wake. Yupo lakini ameficha uso wake. Manake tafsiri ya uso ni nguvu zake, uwezo wake, mamlaka yake. Walikuwa hawaioni. Wako kwenye ndoa lakini Mungu kaficha uso wake. Wako kwenye huduma, Mungu yupo ila kaficha uso wake. Kwa nini Mungu aliamua kuuficha uso wake? Kwa nini aligoma kujidhihirisha? Kwa nini aligoma kuonyesha nguvu zake dhidi ya maadui ya watu wake? Kwa nini? Nisikilize kwa makini. Mungu aliamua kuuficha uso wake kwa sababu wana wa Israeli hawakumtaka Bwana. Hawakumtaka Bwana. Bali walikuwa wanataka nguvu zake tu. Walikuwa wanataka uponyaji wake, walikuwa wanataka kuona Mungu anawashindia na maadui, lakini kwamba walikuwa wanamtaka Bwana, hawakuwa wanamtaka Bwana. Walikuwa wanataka Mungu awapiganie dhidi ya maadui. Walikuwa wanataka Mungu awaponye. Walikuwa wanataka wapate miujiza, lakini Mungu mwenyewe hawakuwa wanamtaka. Kitu gani kinaonyesha kwamba Israel walikuwa wanataka nguvu za Mungu lakini sio Mungu mwenyewe? Ni kitu gani? Fuatilia Samueli wa kwanza sura ya 4. Ni dhambi. Kwa sababu dhambi ndiyo ilikuwa inaonyesha kwamba hawa watu hawamtaki Mungu ila wanataka matendo makuu ya Mungu. Kwa sababu wale watoto wa kuhani Eli walikuwepo kule madhabahuni, lakini walikuwa ni wazinzi, walikuwa ni waasherati, wanafanya uzinifu kanisani. Soma vizuri Biblia yako ile sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili. Walikuwa hawaheshimu sadaka ya Bwana. Watu wanaleta sadaka kwa Bwana, wao wanafikiri wameletewa wao, wanaimisiuse sadaka ya Bwana. Mungu akawaambia, mmeidharau sadaka ya Bwana, mnafanya zinaa, mmekuwa wachafu wachafu. Alafu wanakwenda kupigana vita, eti wamebeba sanduku namna hii, wakati wanajijua wao ni wazinzi, wanajijua wametumia hovyo sadaka ya Bwana, wanajijua wamebeba namna hii. Mungu akawa anawaangalia tu namna hii, wanapiga makelele yao na Mungu anawaangalia kama walivyofika, walipigwa wakauawa na sanduku likatekwa. Sanduku likatekwa. Na sanduku likatekwa. Na leo maisha tulionayo leo, ndugu zangu, watu wanataka tu matendo makuu ya Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Wanataka tu nguvu zake, lakini hawamtaki Mungu. Lakini sisi leo na mwaka huu tunamtaka Bwana na nguvu zake. Glory be to God. Unaporuhusu dhambi katika maisha yako ni ishara kwamba ni ishara kwamba humtaki Mungu na Mungu atauficha uso wake. Unaporuhusu dhambi katika ndoa yako ni ishara ya kwamba humtaki Mungu na Mungu atauficha uso wake. Unaporuhusu dhambi kanisani kwako ni ishara ya kwamba humtaki Mungu hapo kanisani na Mungu atauficha uso wake. Unapofanya dhambi kwenye usichana au uvulana wako ni ishara tosha kwamba wewe huna haja na Mungu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu, anahitaji watu watakatifu. Unapofanya dhambi, maana yake unamwambia Mungu toka kwangu, lakini unahitaji matendo yake makuu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo Walipokuwa wametoka wamebeba sanduku na wakiwa na dhambi zao walipigwa. Mungu alikataa kudhihirisha uweza wake. Walitaka nguvu za Mungu, lakini sio uwepo wa Mungu mwenyewe, sio kumtaka Mungu mwenyewe. Mungu akasema hivi vitu viwili vinakwenda pamoja. Hamwezi mkanitaka mimi, mkanikataa mimi alafu mtake uweza wangu, haiwezekani. Ndio maana Waswahili huwa wana msemo wao, wanasema baniani mbaya kiatu chake nini? Kiatu chake dawa. Yaani mimi mwenyewe hunipendi, lakini hela yangu unaitaka. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Haiwezekani. Na hili ndugu zangu ndio tatizo lililopo katika siku zetu za leo. Watu tunazitaka nguvu za Mungu zitusaidie katika shida zetu, lakini Mungu mwenyewe hatuna shida naye, hatuonyeshi kama tunamtaka, kwa sababu maisha yetu ni ya dhambi, maisha yetu ni machafu. Lakini tukiumwa kidogo, Mungu nisaidie. Tukibanwa kidogo kiuchumi, Mungu nisaidie. Huyo Mungu gani unayemtaka tu yeye akutendee, lakini wewe huonyeshi kwamba unamtaka kwa sababu huna maisha ya utakatifu. Ndio maana moja kati ya nguzo zetu tano hapa kanisani ni utakatifu. Ya kwanza ni nini? Neno la Mungu. Ya pili maombi. Ya tatu utakatifu. Ya nne utumishi. Ya tano ni upendo. Jipime kwenye hayo mambo matano. Kama hujakaa sawa hapo, basi tena. Lakini ukiangalia kuna kundi jingine la watu ambao lilikuwa linamtaka Mungu lakini halina shida na nguvu zake. Ili kundi la kwanza walikuwa wanataka nguvu zake lakini hawamtaki yeye mwenyewe. Mi Mungu nisaidie tu nipone, lakini nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, niende nikajirushe disco, niende nikafanye hiki na hiki, lakini nikiumwa nahitaji, kiuchumi nahitaji baraka zako. Kundi hili la pili lenyewe linamtaka Mungu lakini halina haja na nguvu zake. Mungu wanaye lakini hawasumbuki kutafuta nguvu zake. Amekaa tu, yani akiumwa sawa, mambo yamekwenda sawa, lakini Mungu anaye, anakwenda kanisani, anatoa sadaka, lakini hasumbuki, haoni kwamba kuna kitu kimemiss, kwamba ninayo. Yani Mungu kwake yeye hana tofauti na yule mdoli Blandina uliyomweka pale sebuleni kwako. Hana nguvu yoyote, yani amekaa tu, ukimgeuza kageuka, ukimweka hivi kakubali, yule mdoli lota uliyomweka pale, ukimweka hivi yani Mungu ndio umemfanya kama hivyo kwamba yani akiamua yeye mwenyewe kaponya haya, hajaponya haya, yani li Mungu limekaa tu huko ndani kama lisanamu. Haiko namna hiyo, kwa sababu watu wanaona kama vile wanamsumbua Mungu kwa kuhitaji nguvu zake. Kwa hiyo Mungu kwao kama nilivyosema hana tofauti na huyo mdoli. Watu wa namna hii utawajuaje? Utawafahamu kwa sababu hawana maombi, si waombaji. Kwa nini si waombaji? Kwa sababu hawana shauku na nguvu za Mungu, hawana shauku. Kwa hiyo ni mvivu wa maombi. Njoo mwambie kufunga, anasema mimi siwezi bwana, mimi siwezi. Mwambie kuomba, anasema tena anategea kabisa saa hii Jumapili hii saa hii washaomba saa 3 kamili tunaanza saa hii. Ikifika saa 4 kasorobo anajua sasa ndio nanami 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 anakuja. Watu wanamalizia mshukuru Mungu, mshukuru. Na yeye baba nakushukuru, anachomeka hapo, baba nakushukuru, baba nakushukuru. Nakwambia hivi, wewe ni zero, ni zero. Yaani pale huonyeshi kwamba unataka nguvu za Mungu. Pale umekuja kujionyesha kwa mchungaji kwamba na wewe umeshiriki yale maombi. Hakuna. Hatujionyeshi kwa mchungaji, tunatafuta nguvu za Mungu aliye hai. Glory be to God. Maana ni kwa faida yako, sio kwa faida ya mchungaji. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuwapa taarifa, tumeanza mwaka mifungo kama kawaida. Glory be to God. Maombi kama kawaida. Glory be to God. Nilishawaambia watoto wangu wa kike humu ndani, nataka muwe vipotable. Oh, ni vipotable. Tutafunga sana, tutaomba sana mpaka kieleweke. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mwaka wa 2022 msione tumekwenda namna ile. Yale maombi yametuvusha wanangu, Pita kwa wepesi? Hapana. Yale maombi yametuvusha. Tunamshukuru Mungu aliyotuwezesha kufunga. Tunamshukuru Mungu aliyotuwezesha kufanya semina kila mwezi. Zimetupeleka mahali, watoto wangu, msichukulie poa, hata kama hamuoni. Kuna mambo yamefanyika, kuna mambo yamefanyika. Oh, mwambie Bwana, mwaka huu ninakutaka Mungu na nguvu zako. Oh, nisaidie, niutafute uso wako siku zote, siku zote. Iwe mchungaji ametangaza au hajatangaza, ninaomba unipe neema ya kuutafuta uso wako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mnakula, kuleni sasa, kuleni sasa. Mwisho wa mwezi mchaka mchaka unaanza. Hata mkiniangalia kwa macho ya huruma, nasema mwisho wa mwezi mchaka mchaka unaanza. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa na mtafakari Mungu sana, na neno Mungu aliweka neno kwa uzito sana. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nifundishe kuzihesabu siku zangu. Nifundishe. Nikamwambia Mungu maana yake nini? Maana yake nikamwambia Undole, usipojua siku zako zimebakije, utakuwa mvivu katika kunitumikia mimi. Kwa hiyo omba siku zote Mungu, mimi nikupe kujua kuzihesabu siku zako. Ukijua kuzihesabu siku zako utanitumikia mimi kama kichaa, maanake utajua kwamba zimebaki chache. Kwa hiyo spidi itaongezeka. Wale wote ambao ni wavivu wa kumtumikia Mungu wanafikiri wana siku nyingi zilizobakia. Mimi nakwambia ni kama kifurushi, ukiweka kwenye simu yako unashangaa tu pa pa pa, kile kifurushi kimebaki kimeisha. Mbona niliweka juzi tu, umetumia kimeisha. Na maisha yetu sisi ni kama kifurushi, hakuna anayejua kinaisha saa ngapi, kinaweza kuisha wakati wowote. Ndio maana spidi yako ya kumtumikia Mungu 2023 iwe kama mtu aliyerukwa na akili vile, kwa sababu Biblia inasema shetani anajua yeye kuzihesabu siku zake, anajua muda wake ni mchache, ndio maana anafanya kazi kwa spidi sana. Lakini watoto wa Mungu ni wapumbavu, hawajui kuhesabu siku zao, ndio maana wanatumika kwa kulazimishwa, wanatumika kwa kujivuta, kwa sababu wanafikiri wako hapa siku zote. Nakwambia hapana. Mungu aliweka hilo neno kwa mzigo na bado nalifanyia kazi. Ni neno langu la maombi kwamba Bwana nifundishe kuzihesabu siku zangu ili nijue kutumia muda wangu vizuri, nijue kutumia muda wangu vizuri. Ukiona umekaa pale nyumbani, amekuja mama na umbea umbea na kupigisha story, mwambie mimi leo niko kwenye maombi. Asikupotezee muda, kwa sababu unajua kuzihesabu siku zako. Asikupotezee muda kwa mambo yasiyokuwa na msingi. Mwambie niko kwenye maombi. Ingia chumbani, anza kusoma Biblia. Glory be to God. Huyo ni mtu anayejua kuzihesabu siku zake. Lakini mtu asiyejua kuzihesabu siku zake, karibu 1, 2, 3, anachokuachia pale kinakunajisi moyo wako na masikio. Amenyonya upako wako wote, unabaki mtupu. 2023, kataa hayo mambo, kataa, kataa kabisa. Tukwambie Bwana atupe kujua kuzihesabu siku zake. Teach me how to number my days. How to number my days. Hatuna muda wa kutosha hapa. Ukijua hilo utatumika kwa spidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnamkumbuka yule jamaa aliyolima akapata mavuno mengi sana, alafu akaweka ghalani akasema, nafsi yangu umejitabikia sana, umepata shida, sasa kula, pumzika, ufurahi. Alafu Mungu akamwambia nini? Mjinga wewe, wenzako usiku wanataka roho yako. Hakujua kuzihesabu siku zake, alifikiria nazo siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu anauficha uso, kwani hakuna anayemtafuta. Imeandikwa ndugu zangu kwenye Biblia kwamba nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Kwa nini nyumba ya sala? Kwa sababu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu ya kumtafuta Mungu. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, ni nyumba ya maombi. Hakuna mbadala wa maombi, hakuna. Unaweza ukapewa pipi sijui ya upako, huo sio mbadala wa maombi. Mung'unya itaisha.
Unaweza sijui ukapewa sijui nini chakula sijui cha nini chenye nguvu za Mungu kitakwisha. Hakuna mbadala wa maombi, hakuna. Wala mchungaji wako sio mbadala wako wa maombi. Maombi ni kuomba, omba, hakuna mbadala wa maombi. Kuna Wakristo wa ajabu sana siku hizi, yenyewe hayaombi, yanafungulia zile redio zinazoomba usiku mzima, limeweka sikioni hapa, Baba katika jina la Yesu, toka katika jina. Yenyewe linakoroma tu, watu ndio wanaomba kwa niaba yake. Nataka nikwambie huo ni Ukristo feki. Kama unataka amka na wewe tembea na ile redio sasa, piga na ile redio. Lakini wewe umelala, wenzako ndio wanaomba. Wanaofaidika ni wale wanaoomba kwenye redio, sio wewe. Lazima nataka nikwambie, sio wewe. Wanaofaidika ni wale wanaoomba. Eti imelala tu, amina, amina, amina. Alafu linaamka linasema nimekesha na redio. Waliokesha ni wenzako kwenye redio, sio wewe. Chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukija hapa Jumapili usiku ule lile redio limekwenda, ukija hapa kwenye maombi tunaanza tu Hauna hata unachoomba. Kataa hiyo hali, mtoto wa Mungu. Lisali moja hapa kila Jumapili lile, mwambie Bwana, nataka nilitendee haki, nataka nilitendee haki, mpaka midomo inauma. Sawa, mwambie nataka nilitendee haki. Lia kwa ajili ya watoto wako, lia kwa ajili ya nchi yako, lia kwa ajili ya mchungaji wako, lia, lia, lia mpaka kieleweke. Maana 2023 tunamtaka Bwana na nguvu zake, tutautafuta uso wake siku zote za maisha yetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Na ukataa sana Ukristo kwenye status. Mnaujua Ukristo kwenye status na upinga sana. Mtu anaandika tu, this is the year of dominion. Imebaki pale tu, the year of dominion, the year of expansion. Ameweka tu pale. Una expand vipi wewe? Unatawala vipi? Unatawala vipi? Utatawala tu kwa kuweka kwenye status hapo, mwaka wa kutawala ndio umekaa, unatawala vipi? Itabaki kwenye status pale na utatawaliwa mpaka mwaka unaisha. Mtu anayetaka kutawala sio tu kuweka kwenye status. Ninakwambia tawala kwa njia ya maombi, kuwa muombaji, tawala kwa kusoma neno la Bwana na kulifanyia kazi. Mambo tu ya kuweka kwenye status unamwekea nani? Sisi tunaosoma tunataka wewe ifanye kazi ndani yako, uwe mwaka wa kutawala kwako, sio kutuwekea sisi. Tukishasoma sisi na wewe, sio mwaka wako, itakusaidia nini? Sasa mimi siwaambii kwamba mkafute, niwekeni tu, bandikeni tu. Mwaka wa kuongezeka, mwaka wa kunenepa, wekeni tu. Sijui mwaka wa kufanya nini, wekeni tu. Lakini ninachotaka niwaambie, kuweka kwenye status haikusaidii wewe kuwa vile unavyotakiwa uwe. Swala tekeleza, unatawala vipi na wewe ni mvivu wa maombi? Unatawala vipi na wewe ni mvivu wa kufunga? Unatawala vipi? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, sio na watu wanao kazi ya kupamba pamba status na maneno mazuri mazuri. Haipo hiyo, haipo, haipo. Wafurahishe marafiki zako, lakini wewe utabaki hivyo ulivyo. The year of dominion. Sawa. The year of expanding sijui na nini. Sawa, mimi sina shida, lakini tutaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Msiniangalie kwa macho ya huruma, sijawaambia mkafuta wala sijasoma status zenu. Sijasoma. Nachowaambia, pambaneni watoto wangu, pambaneni. Ukristo wa kwenye simu simu na kuandika andika, sisemi ni vibaya, lakini tuwe halisia, tuwe halisi. Huwezi kutawala, huwezi kuexpand mpaka umemtaka Bwana na nguvu zake na umeutafuta uso wake siku zote. Hatuhitaji hiyo kuweka kwenye status. Tunahitaji ingie kwenye status za huku ndani, alafu tuifanyie kazi. Amen. Bwana asifiwe. Sasa sanduku lilipotekwa na Wafilisti lilipelekwa katika mji unaitwa Ashdod. Hebu sema Ashdod. Wakaliingiza katika hekalu la Mungu anaitwa Dagon. Wakaikutanisha miungu miwili, Mungu wa Israel na huyo Mungu huyo Mungu Dagon. Walipoondoka wakarudi asubuhi, wakakuta Dagon Amemsujudia Mungu wa Israeli namna hii. Lisanamu limevunjika, mkono umevunjika, imekaa namna hii, manake huwezi ukawaweka mafahali wawili pamoja. Na Mungu wa Israeli huwa hapiganiwi na mtu, anajipigania mwenyewe. Kwa hiyo alivyowekwa kule, ile miungu ilisujudia. Glory be to God. Watoto wangu nawaambia, tumtake Bwana na nguvu zake. Miungu ya hapa kwa hakimu na hii Mbezi lazima itasujudu kwa Mungu aliye hai. Swala ni sisi kumtaka huyu Bwana na nguvu zake, tuutafute uso wake siku zote, ili adhihirishe uwepo wake, adhihirishe utukufu wake, adhihirishe mamlaka yake. Watakuja kutaka kukuloga nyumbani kwako, watazunguka wakiona moto tu, watakutegea vitu barabarani, vitaharibika, watashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ya Mungu wa Israeli anadhihirisha uwepo wake, maana tumemtaka yeye na nguvu zake. Glory be to God. Wakakuta hiyo Mungu wa Dagoni ameangukia pale. Mungu wetu alionyesha nguvu zake kwamba anajipigania mwenyewe. Biblia inasema mkono wa Bwana ulikuwa mzito kwa watu wa Ashdod. Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Na vitongoji vyake. Mungu akaanza kuwaadhibu sasa. Sanduku lile, utukufu wa Bwana unawapiga, unawapiga, mji mzima unataharuki. Wa Ashdod wakapatwa na akili wakasema, liondoeni sanduku la agano la Bwana, liondoeni, tunauawa hapa, tunauawa. Wakaliondoa lile sanduku wakalipeleka kwenye mji mwingine, wakalipeleka kwenye mji unaitwa Ekron, mstari ule wa 10. Lilipoingia Ekron, watu wa mji wa Ekron wakaanza kupiga kelele kwamba hey, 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 mmetuletea Mungu gani hapa? Ndio maana nataka nikwambie hivi, usifikiri uwepo wetu hapa unawafurahisha watu. Hawataki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyekuwepo kwetu ni baraka, kwao ni kipigo. Ndivyo ilivyokuwa hapa. Mungu huyu kwetu ni baraka, kwao ni laana, kwa sababu hawajamkubali. Kwa hiyo ndio maana hawawezi kukubali tukae kwa usalama. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu yetu, kwa sababu ya Mungu tuliombeba. Mungu tuliombeba. Ndio maana atakwambia unapiga makelele, ondoka hapa. Sio wewe. Kelele za baa haziwasumbui, lakini kelele za Mungu wa Israeli zinawasumbua sana, zinawasumbua sana. Kwa hiyo watu wa Ekron wakasema, wameleta sanduku la Mungu wa Israeli kutuua sisi, hebu liondoeni, liondoeni, liondoeni. Kumbuka Matendo ya Mitume 17:6 walisema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Ukiona kwamba watu hawatishiki na Mungu wako, wewe una matatizo, una matatizo, hujakaa sawa. Watu hawamwogopi Mungu wako, hujakaa sawa. Lazima watu 2023 waseme wale walioupindua ulimwengu, walioupindua mji wa Mbezi wamefika mpaka huku. Sema yes, wamefika mpaka huku. Wakaita viongozi wao wakasema, lipelekeni mahali pake ili sanduku, mahali linapostahili, vinginevyo litatuua sisi na watu wetu. Ule mstari wa 11 anasema, for death had filled the city with panic. Mji ulikuwa na taharuki, kifo. Mungu alipokuwa anafanya mambo yake, hana askari, hana chochote, sanduku tu. Eti unamteka Mungu, wewe unamteka Mungu, Mungu ambaye, yani mnamteka Mungu, inawezekanaje? Unamteka Mungu? Haiwezekani. Samueli wa kwanza sura ya 6 ile wanasema tunalirudishaje sanduku? Wanajiuliza sasa, tunalirudishaje ile sanduku? Wakaambiwa msirudishe bila toba, lazima mtoe sadaka, lazima mtoe sadaka. Mungu alikuwa anawashughulikia bila jeshi lolote. Mungu alikuwa anaonyesha nguvu zake. Kama nilivyokuambia, wakati wengine uwepo wa Mungu unawatesa, wengine tunafurahia utukufu wa Mungu. Tunafurahia utukufu wa Mungu. Sasa ukiangalia kwenye Samueli wa kwanza sura ya 7, sanduku likapelekwa kwa Abinadab na Eleazar mtoto wake akatengwa kwa ajili ya kulihudumia hilo sanduku. Alikuwa sio mtu wa ovyo ovyo tu anayehudumia hilo sanduku, hapana. Ndipo kutoka hapo sanduku lilipelekwa Yerusalemu, mjini mwa Daudi. Daudi akaandaa watu wakalibeba lile sanduku. Wakati linakuja sasa, Daudi anacheza, unakumbuka hiyo story, Anacheza kwa furaha kwamba sasa Utukufu wa Mungu unarejea. Kwa muda mwingi tumekaa bila kuwa na ushirika na utukufu wa Mungu. Tulikuwa wakavu wakavu. Daudi anacheza, mke wake akawa anamwangalia namna hii, akamdharau sana, akamwambia, mfalme mzima unakuwa mmoja kama watu kama mabaradhuli wasiojielewa. Daudi akamwambia, ilikuwa mbele za Bwana mke wangu, sio mbele ya wafanyakazi wangu. Inapokuwa mbele za Bwana nasahau cheo changu, nasahau pesa yangu. Nilicheza mbele za Bwana. Huyu Bwana ninayecheza mbele zake ndiyo aliyomnyang'anya baba yako ufalme, akanitoa mimi machungani, akanipa huu ufalme. Na achaje kumchezea? Na achaje kumbariki? Na achaje kumtolea? Na achaje? Ukitafakari wewe, huyu Mungu huyu ndio aliyokupa hiko cheo, ndio aliyokutoa akakuweka kwenye hiyo nafasi. Unaachaje kumtolea? Unaachaje kumtumikia? Unaachaje kumwabudu? Unaachaje kulihimidi jina lake? Hata watu wangekudharau, hata watu wangesema mtu mzima au unacheza au pia potelea mbali, hamjui alichofanya Mungu kwenye maisha yangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mkiniona mimi mchungaji wenu nacheza, yaani sichezi kufurahisha mtu, mimi namaanisha kwa sababu najua Mungu alikonitoa. Nimetembea na Mungu karibu miaka 20 na kitu, najua Mungu alikonitoa, mambo aliyonifanyia. Sioni haya wala sisikii vibaya inapofika kwenye kumchezea Mungu aliye hai. Glory be to God. Sioni haya wala sisikii vibaya inapofika kujitoa na kumtolea Mungu aliye hai, maana namjua kwa sababu nimemuona. Ninamtaka Mungu na nguvu zake. Oh, sitaacha kuutafuta uso wake siku zote za maisha yangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambiaga watoto wangu, mtakavyokuwa mmekuwa, mko na mimi au hamko na mimi, mmekuwa na vyeo hamna vyeo, msije mkamwacha Mungu aliye hai, maana namjua baba yenu Mungu alikonitoa. Msimuache Mungu wa baba yenu, msimuache, maana ni Mungu aliye hai. Hata mkienda kwenye kona kona, ninamwambia Mungu apige watoto warudi tu, maana wanakuachaje Mungu wa namna hii uliotutoa mbali ukatuweka tutamtafuta siku zote za maisha yetu bila kuona haya wala kusikia vibaya, maana ni Mungu aliye hai adumuye milele. Glory be to God. Yes. Anasema msiache kuwaambia watoto wenu matendo makuu ya Mungu, na mimi sitaacha, nawarithisha watoto wangu. Nikilala pamoja na baba zangu, mtasema tunamwabudu Mungu wa baba yetu. Baba yetu alitufundisha kwamba huyu ni Mungu aliye hai, hatuwezi kumwacha, tutamtolea sadaka, tutamtumikia, tutamwabudu. Glory be to God. Baba yangu amelala, nitangulie mbele za haki, lakini nakumbuka maneno yake mpaka leo. Tulikuwa tukitoka kanisani ananiuliza, mhubiri ameongea kitu gani leo? Nakumbuka yalikuwa yale mahubiri siku ile, yule jirani yako ni nani? Baba akaniuliza, umeelewa nini? Jirani yako ni nani? Yaani ile teaching mpaka kesho iko. Nilifundishwa na baba baada ya kutoka kanisani. Legacy. Legacy. Baada ya kuondoka unawaachia nini watoto wako? Watakukumbuka kwa kipi? Watakukumbuka kwa kipi? Unaacha nini kwenye taifa hili wewe? Mungu hajakuleta hapa Tanzania kwa bahati mbaya. Utaacha legacy gani? Watu watakukumbuka kwa lipi? Yule mama yule, yule mchonganishi kweli, mbea, ndio legacy utakayoacha, ndio kumbukumbu utakayoacha. Hapana watoto wangu, 2023 tutengeneze kitu chenye kumheshimu Bwana. Watu wakikuangalia namna hii waseme huyu ni mwanamke anayejitambua, ni mcha Mungu. Huyu ni mtoto wa kike anayemheshimu Mungu aliye hai. Huyu ni kijana mstaarabu anayemheshimu Mungu aliye hai. Huyu ni mchungaji aliyejitoa mbele za Bwana. Huyu, watu wawe na kitu cha kusema mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akijaa furaha anawahimiza watu, wanacheza, anawaambia mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, kwa sababu hawakuwa wameutafuta uso wa Bwana siku zote za mfalme Sauli. Hawakuwa wanaonyesha shauku ya kumtaka Mungu. Anawaambia sasa tunalileta sanduku, mtakeni Bwana, onyesheni shauku ya kuona Mungu aliye hai. Mmeziona nguvu zake alivyowapiga watu kule, takeni nguvu zake. Anawashawishi, na ndiyo neno Linalotubeba kwenye mwaka wa 2023 kwamba tumtake Bwana na nguvu zake. Oh, tutafute uso wake siku zote za mwaka wa 2023, kwa kuwa sanduku kwa muda mrefu hawakuwa nalo, wamesahau uwepo wa Mungu, hawajui nguvu za Mungu. Daudi anawahamasisha mambo matatu. Moja, wamtake Bwana. Mbili, wazitake nguvu zake. Tatu, wautafute uso wake siku zote. Mwaka wa 2023 ni mwaka wa kumtaka Mungu, kutaka nguvu zake na kuutafuta uso wake siku zote. Nikupe mifano michache ninapokwenda kumalizia. Angalia kile kitabu cha Nehemia. Hii nakupa tu kwa ujumla ujumla. Kitabu cha Nehemia, watu waliokuwepo Yerusalemu, ule mji ulikuwa umebomolewa, umeharibiwa, umepigwa moto, watu wamechukuliwa utumwani. Kwa hiyo watu wakawa wamekaa kiasara hasara, wamekosa matumaini. Nehemia akiwa utumwani, ndugu zake wakawa wamekuja. Nehemia anawauliza, vipi huko Yerusalemu? Wakamwambia, oh, malango yamechomwa moto, ni magofu tu, watu wamekaa katika hali ya kukata tamaa, uovu ndio umekithiri. Hawakuwa wanamtaka Mungu, wala hawakuwa wanataka nguvu zake, wala hawakuwa wanamtafuta Bwana, hawakuwa wanamtafuta uso wa Bwana. Nehemia aliposikia hivyo, Biblia inasema aliketi, akalia, akafunga, akaomba. Maana yake nini? Maana yake alikuwa na utafuta uso wa Bwana, aone utendaji wa Mungu kwenye lile taifa, aone utendaji wa Mungu kwenye lile taifa. Unajua, Biblia inasema kwamba Mungu alijidhihirisha. Nehemia aliuona uso wa Bwana, aliziona nguvu za Bwana, akajenga ukuta, akapambana na maadui na akarejesha heshima ya Mungu katika ule mji. Kwa nini? Kwa sababu alimtaka Bwana, alizitaka nguvu zake na aliutafuta uso wa Bwana siku zote za maisha yake. Glory to God. Lakini uangalie kina Petro, walikuwa kwenye chumba namna hii kwenye Matendo ya Mitume, wanaomba, wanaomba. Biblia inasema walipokuwa wakiomba, nguvu za Mungu zikashuka, mahali pale pakatikiswa. Walikuwa wanataka nini? Walikuwa wana Mungu, lakini walikuwa hawana nguvu zake. Maombi yao walikuwa wanamtaka Bwana ashushe nguvu ili wapate ujasiri, na Mungu alionyesha nguvu zake. Wakapata ujasiri, wakalinena neno la Mungu kwa ujasiri mkubwa. Glory be to God. Lakini kwa nini unataka nguvu ya Mungu ya kukupa utajiri? Kwa nini unataka nguvu ya Mungu ya kufanikiwa kibiashara na usitamani nguvu ya Mungu ya kubadilisha tabia yako? Watu leo hii wanataka nguvu za Mungu kwa ajili ya kupata miujiza, kwa ajili ya kupata uponyaji, lakini hawataki nguvu za Mungu kwa ajili ya kubadilisha tabia zao na maisha yao. Leo tamani nguvu za Mungu sio tu kwa ajili ya kukuponya, lakini kwa ajili ya kubadilisha tabia yako. Mwambie Bwana, nataka nguvu zako kwa ajili ya kubadilisha namna ninavyofikiri, namna ninavyowaza, namna ninavyotenda. Na kutaka wewe Mungu nipate amani yako, uwepo wako, lakini nahitaji nguvu zako pia. Msingi wa kujua uweza wa Mungu na nguvu zake ni maandiko, kuwa na tafsiri sahihi ya maandiko. Ndio maana anasema kwamba mwapotea kwa sababu hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Hamuujui uweza wa Mungu wala hamuutafuti. Hamuutafuti. Kwa hiyo ndugu zangu, Daudi anapotoa mwito tumtake Bwana na nguvu zake, hivi ni vitu viwili vinavyokwenda pamoja. Ukimtaka Bwana lazima ujifunze pia na kutaka nguvu zake. Ukizitaka nguvu zake lazima pia ujifunze na kumtaka Bwana, kwa kuwa unaweza ukaletewa nguvu ukaambiwa ni za Bwana, lakini kumbe sio za Bwana huyu wa kwetu. Tuko sawa sawa? Unaweza ukaletewa nguvu za Bwana mwingine ukaambiwa hizi nguvu za Bwana. Ndio maana anasema tumtake Bwana na nguvu zake. Kama unataka nguvu tu, unaweza ukapelekwa kwa Mungu mwingine ukaambiwa hizi ni nguvu za Bwana, alafu unaingia mahali unapotoka. Hapana. Hapana. Wewe kwa sababu humtaki Bwana unataka nguvu tu, basi utapotea. Lazima tujue kuweka balance kwamba tunamtaka Mungu na nguvu zake, na tutahakikisha Tunautafuta uso wake siku zote. Ninapomalizia, Mungu alitutia adabu miaka miwili mitatu hapo imepita, dunia nzima. Watu walikuwa hawamtaki Mungu, hawataki nguvu zake, hawataki kuutafuta uso wake. Mtu akiumwa tunajua kwamba sinaenda kwa daktari, madaktari na wao wakawa wanakufa. Sasa sina hela na medical insurance. Medical insurance haikuwa inafanya kazi yoyote kwa sababu hao waliokuwa wanatibu wenyewe wanakufa, yani vilikuwa havieleweki. Kwa hiyo medical insurance ilikuwa ovyo, madaktari waliotumainiwa ni ovyo. Kwa hiyo kukawa na taharuki, watu sasa yani hamu ikaingia ya kumtaka Mungu na nguvu zake, na watu wakaanza kuutafuta uso wake. Kama tukijisahaulisha, Mungu anaingiza vipigo vya namna hiyo kwenye ndoa, anaingiza vipigo vya namna hiyo kwenye maisha, ili ufike mahali kila ulichoshika kimeteleza, kila ulichoshika kimeteleza, mpaka useme Bwana, ninautafuta uso wako, ninakuonea shauku, ninataka nguvu zako na ninakutaka wewe, e Bwana. Glory be to God. Watoto wangu, mwaka wa 2023 mambo haya matatu yawe dira kwetu. Yawe dira kwetu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, na tutautafuta uso wake siku zote za maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Simama kwa miguu yako ukiwa umefunika macho yako hapo hapo ulipo. Funika macho yako hapo hapo ulipo. Hebu pata dakika chache za kutafakari. Usiimbe, usiseme chochote. Funika macho yako tu. Tafakari. Kwa nini Mungu amekuvusha, amekupa neema hii ya kuingia 2023? Je, alichosema Mungu umekielewa vizuri? 2023. Kama hutamtaka, funika macho yako nimekwambia. Kama hutamtaka Bwana na nguvu zake, na wala hutajisumbua kuutafuta uso wake, basi itakuwa ni wakati mgumu sana kwako. Lakini Roho Mtakatifu akupe neema na agonge neno hili muhuri ndani yako. Kila uvivu utakapojitokeza ndani yako, sema hapana. Bwana alinifungulia lango la 2023 kwa neno linalonitaka ni utafute uso wake. Na utafutaje uso wake? Nenda kwenye mfungo, nenda kwenye maombi, soma neno lake, ingia kwenye toba, jikague, jiangalie, tafuta uso wake. Ukiona Mungu ameuficha uso wake, ujue kuna mahali hakuko sawa. Ukiona Mungu hajadhihirisha nguvu zake na uwezo wake, kuna mahali hakuko sawa. Tunahitaji kumuona Mungu kwenye maeneo yote ya maisha yetu. Tuwe na Mungu kwenye familia zetu, tuwe na Mungu kwenye masomo yetu, tuwe na Mungu kwenye huduma zetu, tuzione nguvu zake kila mahali. Kwa hiyo watoto wangu, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie mwaka wa 2023 mambo haya matatu kwetu yawe ni kipaumbele. Unaweza ukajiangalia 2022 ulivyokuwa mzembe kwa habari ya maombi, ulivyokuwa mzembe kwa habari ya utakatifu, ulivyokuwa mzembe kwa ajili ya kumuonea Bwana shauku na kumtaka yeye na nguvu zake, ukategemea ulivyoweza kutegemea. Ni saa ya kwenda kwa toba mbele za Bwana na kumwambia Bwana, kwako kuna nafasi nyingine tena. You are not the God of the second chance, but the God of another chance. Thank you. You have given me another chance, oh God. Help me to seek your face. Nisaidie Bwana, ni utafute uso wako, nikutake wewe, nizitake nguvu zako. Baba, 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 hatuna baba mwingine zaidi yako wewe. Asante kwa sababu umetusikizisha neno lako takatifu. Ni neno lililobeba ujumbe wako na makusudi yako. Kila ambaye umempa kulisikia neno hili Kwa njia hii live, kwa njia ya YouTube na njia nyingine zote mbalimbali. Mungu mtakatifu, tunaomba neno hili ukaligonge muhuri kwenye mioyo yetu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, ukatukumbushe kila wakati na kila saa kuliishi neno hili, kulipokea neno hili, kuliamini neno hili na kulifanyia kazi. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka mwezi Disemba, e Bwana, tukaone neno hili likituvusha, tukaone neno hili likitupeleka hatua nyingine, tukaone neno hili likituwezesha na kutusaidia. Baba Mtakatifu, mimi na watoto wako hawa wote ulioweka chini yangu kwa jinsi ya kiroho, tunaomba rehema zako na tunaomba msaada wako, kwa sababu tunajua uaminifu wako Bwana ni mkubwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba Mtakatifu, ninawatamkia watoto wako mwaka mpya wenye baraka. Ninawatamkia watoto wako mwaka mpya wenye mafanikio kwenye ndoa zetu, e Bwana, mwaka mpya wenye mafanikio kwenye masomo yetu, kwenye biashara zetu, e Bwana. Mungu ukatujalie afya njema, ukatujalie kushinda dhambi, ukatujalie neema ya kuwashinda maadui zetu, e Bwana. Tawala maisha yetu, tawala familia zetu, tawala ndoa zetu, tawala huduma yetu, tawala taifa letu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunasimama kinyume na malango ya giza kwa damu ya mwana kondoo. Roho za vifo na mauti tunazifunga katika jina la Yesu. Uharibifu wa kishetani uliokusudiwa juu ya watoto wako Baba, tunausambaratisha. Majeshi ya pepo wabaya hayana mamlaka juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufanikiwa katika maeneo yetu yote ya maisha kwa damu ya mwana kondoo. Oh Bwana, ukatuimarishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Mpe Bwana makofi mazuri. Unaweza ukakaa chini taratibu. Ibada yetu itakuwa imeishia hapa. Mungu awabariki sana. Nimkaribishe tu mweka hazina kwa dakika chache na tutakuwa tumefika mwisho kabisa. Mungu awabariki.